Nafikiri Gamondi amemuongezea vitu ambavyo msimu uliopita alikuwa anapata chance game na Mamelodi Sundowns kosa magoli ya wazi kabisa, lakini hivi sasa naona ameongeza ukatili. Jemedari pia alichagiza katika hilo.
Kama unakumbuka kipindi Yanga wamekwenda kucheza na Mamelodi South Africa, nilitoa story kwamba niliongea na Mzize pale airport Old Tembo.
Naam.
Ni game ambayo Mzize alikuwa amepoteza chances nyingi na Yanga wametolewa kwenye ile game. Pressure ilikuwa ni kubwa, maneno yalikuwa ni mengi, lakini kimsingi mimi nilikutana na Mzize face to face kuzungumza naye. Nilichokiona kwa Mzize ni mtu ambaye anajiamini sana. Yani kwa jinsi ambavyo alikuwa ananiambia, okay, watu wanazungumza lakini mi I don't care. Yani ni aina ya mtu ambaye maneno anaacha kama yalivyo, yani watu wanazungumza yani hajali, unajua.
Ana concentrate na anachokifanya.
Sasa ile ilikuwa inanistua kwamba how comes, lakini kuna muda kiukweli unahitaji kuwa na hicho kifua cha kumeza maneno afu wewe ukawa una react uwanjani. Ni kweli Mzize bado, Mzize sio clinical finisher, huo ni ukweli. Kuna chances nyingi sana ambazo anapoteza, lakini tukumbuke Mzize ana miaka 20, unajua. Mzize ana miaka 20, kwa hiyo ana room kubwa sana ya kuendelea kujifunza vitu vingi sana kwenye game yake.
Okay.
Mzize si aina ya namba 9 ambaye utamkuta maybe anasukumana na masenta back wa timu pinzani. No. Tunasema kuna movement nyingi sana za namba 9 ambazo anaweza kuzifanya. Movement ya kwanza ni kuitoka defense ya timu pinzani kwa kasi. Lakini pia kuna curved movements, mikimbio ya kuchongwa. Watu kama kina Edinson Cavani, kina John Bocco walikuwa wanafanya sana vile vitu. Umeona eh? Lakini kuna aina ya namba 9 ambao huwa wanapenda sana sana kukaa blind side, yani nyuma ya mgongo wa beki, nyuma ya mgongo wa center back. Yeye anakwenda kujificha kule. Anytime tu atakufunga. Lakini Mzize yeye anapenda sana kuitoka defense ya timu pinzani kwa kutumia kasi, kwa sababu kwenye foot race yeye anaamini anaweza kukimbizana na watu.
Akakimbizia, yeah. Na speed anayo.
Na speed anayo. Nikimtazama sasa hivi kwenye game yake ameongeza kitu kimoja kikubwa sana, physicality. Yani sasa hivi Mzize ana nguvu kweli kweli. Yani akienda kugongana inawezekana wewe beki ndo unadondoka chini. Au ukimdondosha chini basi uchukue mali. Ukitazama goli la jana ni goli zuri sana kwa namba 9 yoyote duniani. Ameshuka kwenye zoni hii hapa ya 11 katikati ya uwanja.
Ndio.
Amereceive mpira, kakutana na kiungo wa Kagera kamweka chini. Lakini pasi imekwenda kwa Stephane Aziz Ki upande wa kulia. As a number 9 unafanya nini? Kwa sababu masenta back wa timu pinzani wote wameconcentrate na Aziz Ki ambaye ana mpira upande wa kulia. Kama namba 9 tunakwambia stay away from the ball carrier.
Ndio.
Mtu anayebeba mpira wewe unatakiwa kukaa naye mbali. Aliyekuwa amebeba mpira ni Stephane Aziz Ki, yupo kwenye hii zone, kwenye channel pembeni upande wa kulia. Mzize alichokifanya ni kufanya mikimbio nyuma ya masenta back. Wakati huo akabaki onside, umeona, yani hajapita ule mstari wa masenta back, yuko onside anasubiri cross ya Stephane Aziz Ki, lakini yuko nyuma ya masenta back wa timu pinzani. Kwa sababu mpira ukiwa na mtu kama Stephane Aziz Ki unaamini anytime pasi inaweza ikakukuta pale ulipo, kwa sababu delivery ya Stephane Aziz Ki ni bora kwenye ligi yetu. Kwa alichokifanya amefanya mikimbio nyuma ya mgongo wa center back, cross imeingia center back kwa sababu alikuwa ameconcentrate na Stephane Aziz Ki, ule mpira ni akajua kama unatoka nje au umepotea. Umemkuta Clement Mzize ameconvert, ameweka.
Akaunganisha, yes. Akusubiri pale, alikuwa very speed sana. Hakutaka Mzize Jemedari hakutaka kusubiri kabisa pale.
Unaweza ukatazama hiyo movement.
Lakini kuna kitu ambacho Chama alikifanya pale, aliwavuta kidogo mabeki.
Chama alikuwa kwenye hili eneo, lakini mpira ulikwenda kumtafuta Clement Mzize. Ndio maana unasema unakaa mbali na mtu anayekokota mpira, kwa sababu mabeki wote wameconcentrate na huyu Stephane Aziz Ki kwamba atapiga cross maybe sisi tutaokoa, lakini delivery ya Stephane Aziz Ki ni bora muda wote. Yani mpira umevuka mstari wote, umevuka juu kwa masenta back wote, umemkuta Clement Mzize ambaye alikuwa onside, kaunganisha kascore goli.
Akaunganisha. Jemedari, unataka kusema kitu kutokana na Eh?
Mabeki wa ovyo wale.
Unawahadaa wanaingia kabisa kwenye mtego.
Poa, mabeki wa ovyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Nafikiri Gamondi amemuongezea vitu ambavyo msimu uliopita alikuwa anapata chance game na Mamelodi Sundowns kosa magoli ya wazi kabisa, lakini hivi sasa naona ameongeza ukatili. Jemedari pia alichagiza katika hilo.
Kama unakumbuka Kipindi Yanga wamekwenda kucheza na Mamelodi South Africa, nilitoa story kwamba niliongea na Mzize pale airport Old Tembo.
Naam. Yeah. Yeah.
Ni game ambayo Mzize alikuwa amepoteza chances nyingi na Yanga wametolewa kwenye ile game. Pressure ilikuwa ni kubwa, maneno yalikuwa ni mengi, lakini kimsingi mimi nilikutana na Mzize face to face kuzungumza naye. Nilichokiona kwa Mzize ni mtu ambaye anajiamini sana. Yani kwa jinsi ambavyo alikuwa ananiambia okay, watu wanazungumza lakini mi I don't care. Yani ni aina ya mtu ambaye maneno anaacha kama yalivyo, yani watu wanazungumza yani hajali, unajua.
Ana concentrate na anachokifanya.
Sasa ile ilikuwa inanistua kwamba how comes, lakini kuna muda kiukweli unahitaji kuwa na hicho kifua cha kumeza maneno afu wewe ukawa una react uwanjani. Ni kweli Mzize bado, Mzize sio clinical finisher, huo ni ukweli.
Yeah.
Kuna chances nyingi sana ambazo anapoteza, lakini tukumbuke Mzize ana miaka 20, unajua. Mzize ana miaka 20, kwa hiyo ana room kubwa sana ya kuendelea kujifunza vitu vingi sana kwenye game yake.
Okay.
Mzize si aina ya namba 9 ambaye utamkuta maybe anasukumana na masenta back wa timu pinzani. No. Tunasema kuna movement nyingi sana za namba 9 ambazo anaweza kuzifanya. Movement ya kwanza ni kuitoka defense ya timu pinzani kwa kasi. Lakini pia kuna curved movements, mikimbio ya kuchongwa. Watu kama kina Edinson Cavani, kina John Bocco walikuwa wanafanya sana vile vitu. Umeona eh? Lakini kuna aina ya namba 9 ambao huwa wanapenda sana sana kukaa blind side, yani nyuma ya mgongo wa beki, nyuma ya mgongo wa center back. Yeye anakwenda kujificha kule. Anytime tu atakufunga. Lakini Mzize yeye anapenda sana kuitoka defense ya timu pinzani kwa kutumia kasi, kwa sababu kwenye foot race yeye anaamini anaweza kukimbizana na watu.
Akakimbilia, yeah. Na speed anayo.
Na speed anayo. Nikimtazama sasa hivi kwenye game yake ameongeza kitu kimoja kikubwa sana, physicality. Yani sasa hivi Mzize ana nguvu kweli kweli. Yani akienda kugongana inawezekana wewe beki ndo unadondoka chini. Au ukimdondosha chini basi uchukue mali. Ukitazama goli la jana ni goli zuri sana kwa namba 9 yoyote duniani. Ameshuka kwenye zoni hii hapa ya 11 katikati ya uwanja.
Ndio.
Amereceive mpira, kakutana na kiungo wa Kagera kamweka chini. Lakini pasi imekwenda kwa Stephane Aziz Ki upande wa kulia. As a number 9 unafanya nini? Kwa sababu masenta back wa timu pinzani wote wameconcentrate na Aziz Ki ambaye ana mpira upande wa kulia. Kama namba 9 tunakwambia stay away from the ball carrier.
Ndio.
Mtu anayebeba mpira wewe unatakiwa kukaa naye mbali. Aliyekuwa amebeba mpira ni Stephane Aziz Ki, yupo kwenye hii zone, kwenye channel pembeni upande wa kulia. Mzize alichokifanya ni kufanya mikimbio nyuma ya masenta back. Wakati huo akabaki onside, umeona, yani hajapita ule mstari wa masenta back, yuko onside anasubiri cross ya Stephane Aziz Ki, lakini yuko nyuma ya masenta back wa timu pinzani.
Yeah.
Kwa sababu mpira ukiwa na mtu kama Stephane Aziz Ki unaamini anytime pasi inaweza ikakukuta pale ulipo, kwa sababu delivery ya Stephane Aziz Ki ni bora kwenye ligi yetu.
Ulipo.
Kwa hicho kifanya, amefanya mikimbio nyuma ya mgongo wa center back, cross imeingia center back, kwa sababu alikuwa ameconcentrate na Stephane Aziz Ki, ule mpira ni akajua kama unatoka nje au umepotea. Umemkuta Clement Mzize ameconvert, ameweka.
Akaunganisha, yes. Akusubiri pale, alikuwa very speed sana. Hakutaka Mzize jemedari hakutaka kusubiri kabisa pale.
Unaweza ukatazama hiyo movement.
Lakini kuna kitu ambacho Chama alikifanya pale, aliwavuta kidogo mabeki.
Beke
Chama alikuwa kwenye hili eneo, lakini mpira ulikwenda kumtafuta Clement Mzize.
Yeah.
Ndio maana unasema unakaa mbali na mtu anayekokota mpira, kwa sababu mabeki wote wameconcentrate na huyu Stephane Aziz Ki kwamba atapiga cross maybe sisi tutaokoa, lakini delivery ya Stephane Aziz Ki ni bora muda wote. Yani mpira umevuka mstari wote, umevuka juu kwa masenta back wote, umemkuta Clement Mzize ambaye alikuwa onside, kaunganisha kascore goli.
Akaunganisha. Jemedari, unataka kusema kitu kutokana na
mabeki wa ovyo wale.
Unawahadaa wanaingia kabisa kwenye mtego.
Poa, mabeki wa ovyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.